Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndio, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Mafuriko ya kila eneo la nchi yetu yanayosababishwa na mvua. Mvua hizi ambazo nyingine zimeleta matatizo makubwa, nyingine zimeondoa uhai wa Watanzania wenzetu maeneo mbalimbali, na hasa mikoa ya kusini, mkoa wa Lindi, mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ambayo kusema ukweli hali ya mazingira au tuseme ilipofika hatua mpaka yakatoa maisha ya binadamu, ni tulivyokuwa bungeni walisema ni zaidi ya washafikia zaidi ya watu 20 na mikoa ya kusini peke yake. Afikatokea mikoa ya Morogoro karibu watu 4 na zaidi walizotoa takwimu, mikoa ya Iringa. Kwa hivyo vifo hivi sisi NCCR Mageuzi kwa kuzingatia ubinadamu na uhalisia wa uasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere na kanuni yake ambayo ilikuwa ni kanuni ya taifa ya binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, binadamu wote ni ndugu zangu. Sasa mwenzako anapopata na tatizo unalihisi wewe kwamba ni la kwako. Na sayansi inatuonyesha hisia za mwanadamu au kunuia kwa binadamu na nguvu asilia inayotoka kwenye moyo wake. Inabidi sisi tukiwa taifa tushikamane pamoja. Na kutokana na vifo hivi vilivyotokea tunatoa pole kwa sababu wako wanachama wa NCCR Mageuzi, hata wasingekuweko NCCR Mageuzi, ni Watanzania hawa, ni binadamu hawa, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunatoa pole sana kwa familia, kwa ndugu waliopotolewa na ndugu yao au vifo vilivyowakumba ndugu zao. Msiba usikie kwa jirani yako, usikufike. Nitoe pole sana kwa Watanzania. Swala la maafa ni swala la kitaaluma, ni swala la kitaalamu. Kwa mfano, mnajadiliana kwa pamoja, nasema brainstorming, unasikiza mawazo ya watu mbalimbali, mawazo shirikishi. Kuna mawazo jumuishi, lakini kuna mawazo shirikishi, unawashirikisha watu kwa pamoja. Ukishapata zile hisia na utaratibu, wengine watakuwa, kila mtu atatoa mawazo yake kwenye ngazi mbalimbali, then unayapangua yanakuwa kwenye makundi makuu mawili: kundi la wingi wa matatizo na kundi la ubora wa matatizo yenyewe, namna ya kuyashughulikia. Yani wanasema classification in terms of quality na quantity. Ukishayapata ile, na sasa namna gani una respond, namna gani utaweza kujikinga nayo au namna gani utayashughulikia. Na sasa ukishajipanga namna ile, namna gani ya kuhakikisha hayatokei tena. Kwa hiyo ni swala la kitaalamu na ni taaluma kubwa sana duniani leo hii. Nilibahatika kwa kweli nikiri kwamba nimebobea kwenye eneo hili. Hata andishi langu la thesis yangu kule Uholanzi nimeandikia kuhusu disaster management. Kwa hiyo nacho kitabu ambacho nikiandikia kwenye andishi niliandika kwenye masuala haya. Sasa taasisi hii tunayosema ikiundwa inakuwa na wataalamu. Nitatoa mfano. Mwaka tarehe 29, kama sijakosea, tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2013, wakati jengo limeanguka siku ya Ijumaa Kuu, limeanguka hapo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Uokoaji wa wale watu waliokufa kule ndani walikuwa ni takriban 30 na kitu, na waliookolewa walikuwa ni 20 na kitu, jumla walikuwa 57. Lakini mama mmoja mzee alituambia kwamba kuna watu walikuwa wanacheza cheza draft hapo na walikuwa wanafanya hivi, lakini mamlaka zilikuwa zinasema leo ilikuwa ni Ijumaa Kuu, kwa hivyo hakuna haja ya kufuatilia hii. Kwa hivyo watu wakaenda wakachukua vifaa, wakati wa kuokoa ndio tukaua wale watu kule ndani. Namna bora ya kuokoa kulikuwa hakuna taaluma ya hiyo. Tumeshuhudia 2012 mwezi wa 12 mafuriko yaliyotokea Dar es Salaam.
Nampigia mkuu wa mkoa wakati huo Mike Sadiki, namwambia tufanye moja mbili, anasema hebu tusubiri tutakutana kamati ya ulinzi na usalama mchana saa 5 tupange mkakati bora. Watu wanakufa alafu nasubiri kamati ya ulinzi na usalama ili mpange mikakati bora. Kwa hivyo niseme tu kwamba hizi za kusema kamati za ulinzi na usalama hawana taaluma hizo. Kamati za kata hawana taaluma hizo, sijui kamati za mikoa. Kwa hivyo ni swala la kitaaluma, ni swala la kitaalamu. Uhai wa binadamu huwezi ukauweka kwenye gharama ya fedha. Hiyo unatakiwa uwekeze kwa uwezo wako wote ili kuwa na chombo hiki ambacho ni chombo kinachotakiwa kiwe cha kitaalamu. Ni kwa mfano ilivyo TRA na makusanyo ya mapato. TRA kazi yake Tanzania Revenue Authority. Sio kila mtu anasema basi mwanasiasa au mtu yoyote sijui undeni kamati za TRA. Na taasisi hiyo inatakiwa iundwe kwa misingi ya kuweza kufanya kazi yake kwa misingi ya sheria na utaratibu uliopo, na kuna best practice duniani huko ambazo namna gani wanaweza kusimamia vyombo vya namna hii. Na ndio maana unakuta 96% ya majanga yote yanasababishwa na binadamu. Kwa hivyo kuna zaidi ya haya yanayofanyika sasa hivi. Swala la majanga sio swala la vyandarua tu au swala sio la chakula au swala kubeba watu kuwaweka darasani au kuwaweka madarasani au kwenye majumba fulani kama wamepata na matatizo, ni zaidi ya hapo. Kwa mfano kuna ubishano sasa hivi unaendelea, nani amelima mabondeni, nani alifanya hivi? Je, wale watu walikuwa na taaluma hiyo wanajitambua? Na kama walikuwa wajitambui, wamepewaje elimu? Kuna mfumo wa elimu iliyo rasmi na mfumo wa elimu isiyo rasmi, yote kwa pamoja unaeleta. Kwa hivyo ni swala la wanataaluma, ni swala la vitendea kazi, ni swala la kujiandaa tayari kwa kutambua thamani ya uhai wa binadamu.